Mimi TFF ninachowashauri kama chama cha mpira kinachoendesha mpira ndani ya nchi hii, waache kuendesha mpira kisiasa.
Una maana gani kusema waache kuendesha mpira?
Waache kuendesha mpira kisiasa. Nachokwambia, kwa nini wanaendesha mpira kisiasa?
Kwa nini?
Unakuta kuna madudu mengi yanafanyika hapa kwenye ligi yetu. Sawa sawa, wao wamenyamaza kimya kwa sababu vyombo vyote vinavyosimamia mpira viko chini ya TFF. Viko chini ya TFF.
Ya TFF.
Kamati ya masaa 72, bodi ya ligi, chama cha marefali, vyote viko chini ya TFF.
Ya TFF.
Lakini kuna madudu mengi wanafanya marefali. Sawa sawa, TFF imekaa kimya. Ushaelewa? Madudu mengi wanafanya bodi ya ligi, TFF wamekaa kimya. Sawa sawa. Madudu mengi yanafanywa na kamati ya masaa 72, TFF imekaa kimya. Unaliona kama la Diarra. Diarra amefanya mavitu mengi, TFF kuchukua hatua kuwakemea bodi ya ligi. Diarra amefanya makosa, akampiga kipepe mchezaji wa Mtibwa mechi ile ya kwanza, limekaa kimya. Kuna nini hapa? Wengine wakifanya hivyo asubuhi tu wameadhibiwa kamati ya masaa 72 na faini kibao za timu yao. Sawa. Diarra amemkanyaga mtu juzi kati hapa miguu miwili. Bodi ya ligi imekaa kimya. TFF haikemei. Juzi tena anafanya kwa Mtibwa tena, ile anafanya mechi na Mtibwa tena marudiano. Mtibwa anasare na yeye. Sawa. Diarra anakwenda kutaka kumpiga refari, kumfuata refari kutaka kumpiga na kututusi wa Tanzania, kuonyesha ile alama ya kidole. Mpaka leo karibuni masaa 200 yashapita hapa. Kamati ya masaa 72 imekaa kimya, hatujui inasubiri nini. TFF hatujaisikia kutoa amri yoyote ile. Sawa. Je, hili linatuwekaje wa Tanzania? Kamati ya masaa 72 inatuwekaje si wa Tanzania?
Ali ametoka.
Kuna nini kinachotafutwa hapa na kamati ya masaa 72?
Ali amezungumza juu ya hilo la Diarra kusema kwamba amewatukana wa Tanzania, kwamba kulikuwa kuna wahuni fulani pembeni ambao walikuwa wanamzomea, ndio aliwaonesha kidole, si wa Tanzania kama ambavyo mmemtafsiri.
Nafikiri na yeye Ally Kamwe atakuwa kwenye hicho. Na yeye anatutukana wa Tanzania.
Una maana gani?
Anatutukana wa Tanzania.
Kivipi?
Na yeye anatutukana wa Tanzania.
Kivipi sasa?
Sawa? Kwa sababu unapoionyesha aelewe kwa nini tunasema kwa watukana wa Tanzania. Je, angekuwa Mali, angetukana Letusi? Angetukana Letusi Diarra kwao, angeonyesha ishara ile. Pana baba yake, pana mama yake, pana kaka yake, pana dada yake, pana mjomba wake, pana mdogo wake, sawa sawa, pana marafiki zake, sawa sawa, pana wapenzi wake. Angeonyesha kile kitu kwao Mali. Angeonyesha kile kitu.
Kwa hiyo hili amlifumbii macho.
Hatulifumbi macho. Tunataka kuona kamati ya masaa 72 inachukua hatua. Wanasubiri nini? Au mpaka mpira wa Simba na Yanga upite ndio afungiwe?
Masaa 72 hajafika.
Nasema hivi. Zaidi sasa kuna masaa zaidi ya 200 na
Wanasema hata ya mwalimu masaa 72 ilipita, walisubiri mpaka dabi ipite.
nasema hivi haikupita. Ya mwalimu siku zile siku tatu tu. Siku ya nne akapigwa nyundo.
Walisubiri mpaka dabi ipite.
Sikiliza, leo ni siku ya ngapi? Diarra. Ukisema mpaka dabi, yeye huyo Diarra kosa la kumpiga kipepsi. Sikacheza dabi. Sikacheza dabi.
Kacheza dabi ndio.
Sasa mbona kufungiwa? Tunaanza hapa sasa. Kama mwalimu alifungiwa na hapa kamati ya masaa 72 ifanye kazi yake. TFF isiendeshe mpira kisiasa. Waache siasa, waache kimapenzi na timu zao. Sawa? Tunahitaji mpira wa Tanzania kukua zaidi. Tunahitaji sasa hivi Tanzania kama hivi timu ya taifa sio kufungwa na vitimu vidogodogo. Sawa? Tunatakiwa sisi tuende tunacheza kama tulivyocheza na Morocco siku ile. Mbinde kali kama ile. Sawa? Waache siasa. Waache mapenzi. Sawa? Waache kuzibeba timu zile wenye mapenzi nazo.
Kwani kuna timu zinabebwa?
Kabisa. Si Diarra afungiwi.
Kama
Diarra afungiwi. Kwa sababu Yanga ina golikipa mmoja, utamfungiaje? Yanga ina golikipa mmoja.
wanamsheli pale,
Nasema hivi, Yanga ina golikipa mmoja tu, utamfungiaje Diarra? Na ukiangalia Yanga ndio bodi ya ligi sasa hivi.
wanamsheli. Una maana gani kusema?
Yanga ndio bodi ya ligi na bodi ya ligi ndio Yanga. Si uoni mambo mengi yanafanya Yanga? Chombo husika kitekelezi. Wanawacha wanafanya wanavyotaka wao, anavyotaka Yanga hivyo hivyo inakubalika.
Jana tumesikia kukosekana kwa Bacca na Jobu imepelekea timu ya taifa safu ya nyuma kuvuja mpaka kufungwa goli la kizembe. Hili na lenyewe unaweza ukaliunga mkono?
Mimi siungi mkono. Tanzania na mabeki wengi zaidi. Sawa, mabeki waliocheza pale wote ni wazoefu.
Wale ni chaguo la kwanza.
Nasema hivi, mabeki waliocheza pale wote ni wazoefu. Kwa sababu Bacca na Mwamnyeto wale ni wanadamu. Wanaweza Bacca na Jobu wale ni wanadamu.
Bacca na Jobu.
Sawa? Wale ni wanadamu. Kama hivi kuna dharura ya kuumwa, kuna dharura ya kufa, bado utamtegemea Bacca. Na ndio maana na wachezaji wengi. Tusitafute pa kujifichia. Mwalimu natakiwa abebe mzigo huu, alafu tuanze upya. Mimi mwalimu tu. Mwalimu Gamondi hafai.
Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi atuache.
Kwa sababu hata klabu yake Yanga iliyomleta hapa amefukuzwa kwa sababu ya ulevi. Sasa inaonekana yeye alipopangiwa na kile kitimu kaleta dharau, katudhalilisha.
Kwa Gamondi ni mlevi. Aha. Kadhalilisha kivipi?
Sisi tumefungwa na kile kitimu cha ovyo. Tumekwenda kufungwa na kile kitimu cha ovyo. Japo mpira unadunda, lakini bado sio kufungwa na kitimu kile.
Matokeo. Matokeo ya mpira kuna muda ya kikatili sana, yanaumiza.
Kitimu muda wote kimekaa nyuma. Tunashambulia sisi, tumeshindwa kufunga. Wanapata counter attack moja tena kutoka katikati. Mtu anakwenda mpaka golini. Hakuna tabeka anayemfukuza angalau hata kumkwatua yule mtu, hicho kifaulo. Shana lawama bebe nani? Mwalimu, tunaona nchi za wenzetu, nchi za Amerika. Sawa? Mwalimu atakiwa jiuzuru. Sawa? Brazil iliandaa mashindano ya kombe la dunia, imefungwa 7 na Ujerumani. Ushaelewa? Lawama alipelekewa nani?
Mwalimu.
Sasa kwa nini usipelekewe wachezaji? Na wachezaji wale wote wale wakubwa wale wa Brazil.
Lakini mnapaswa kukumbuka kwamba
Lakini lawama zote alipelekewa Scolari, na mpaka wa Brazil wakamwambia hatukuziki kwa hivi. Hatukuzika, hatukifa, hatukuzika. Waliweka hadi hiyo.
7.
Sasa kufungwa pale. Japo Ujerumani alikuwa anarudisha kisasi kwa sababu alishawahi kufungwa Ujerumani na yeye miaka nyuma na Brazil. Sawa, hiyo goli 7. Lakini wa Brazil walichukia mno. Kwa hiyo na sisi tunataka tuchukie. Tuache mambo ya kusema oh, sijui muda wa nini? Muda wa nini? Tunacheza academy pale. Afadhali ingekuwa kwa mfano tuseme tumpe muda. Timu tumeivunja. Sawa, tunaandaa upya. Ushaona kama walivyofanya Gaboni. Magaboni kavunja timu kabisa huyu. Rais amevunja timu, wa Ulaya hataki tena wala nini, anaandaa timu upya. Na huenda pengine washiriki za Afrika nyingine, wao wanaandaa timu kwanza. Wanaandaa timu kwanza. Ushaona? Wanaandaa timu kwanza. Na sisi kama tunajiona tunafikia hatua ya kufungwa na timu kama hichi, basi baada ya AFCON, kwa sababu tayari ndio wenyeji, tuvunje tu timu ya taifa.
Tuvunje timu.
Tuandae timu. Tukijiona sasa tunafaa, sasa tunatosha, basi twenzetu. Lakini sasa isije kuwa huu ni ujanja ujanja wa maofisa wa vyama usike, vyama vya mpira, wa maofisa wa Wizara ya Michezo, ili kuleta makocha ili 10% zipite. Hatutaki kitu hicho kabisa.
Kwa kweli kama Watanzania mmeumia sana.
Tumeumia, tumeumia, tunia aibu.
Na ni aibu kubwa.
Kile kitimu kwa wachezaji tulikuwa nao sisi, tulikuwa tunaweza kufunga hata goli 5. Hata goli 5. Sawa, hata goli 5 tulikuwa tunaweza kuwafunga wale.
Walikuwa wameweka block nyuma.
Sasa unapoweka block huku na Samatta amecheza timu kadhaa.
Samatta hajakuwepo jana.
Sawa, kwa mfano nisikilize basi. Kwa mfano kama akaitwa au hakuitwa. Sawa? Kwa nini? Hatujui sababu. Bado wale wachezaji waliokuwa pale, wengi wana uzoefu. Wao wanacheza ligi ya Tanzania, wao wanacheza ligi za Afrika. Wana uzoefu. Sawa? Uwezo wetu sisi sio wa mtu aweke block nyuma tushindwe kumfunga. Dakika 90 tunamchezea golini kwake. Tushindwe kumfunga kwa sababu wachezaji wote wana experience. Wameshacheza mashindano mengi makubwa ya klabu ya Afrika. Wanacheza mashindano mengi ya Ulaya.
Kwa kumaliza mzee Malinyi, tumezungumza mengi.
Tunashindaje kufunga?
Kama tutacheza hivi AFCON, neno lako
Ni wasindikizaji. Tutakuwa pengine hapa tumeleta tu kituo cha biashara, tufanye biashara ya kupokea wageni, mahoteli, vyakula na mambo mengine basi. Lakini sio kiushindani, tutakuwa wasindikizaji tu.
kiushindani. Mimi nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Tutaendelea kuzungumza kadri ambavyo hatua zitachukuliwa na mtazamo utakaopita hapa mara baada ya kupoteza mchezo. Wanasema ni mchezo rahisi kwa sababu mpinzani tulimudu, lakini goli 1-0 ndio hivyo matokeo ya mpira. Mimi nikutakia kila la heri kaka.
Asante sana.